Kwenye Hebrews chapter 10 verse 26. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hiyo ni neno linatuambia clearly ya kwamba tukifanya dhambi kusudi, kusudi ni deliberate. Kiingereza kinasema verse 26. Kwa hivyo hiyo dhambi deliberate ndio dhambi ya kifo. Kama dhambi unafanya na ni makosa inakukujia ghafla, tunasema umejaribiwa. Lakini dhambi ambayo umeplan mwenyewe for 2 weeks, for 3 weeks, for 1 month, hiyo ni willful sinning. Kiingereza kinasema if we sin willfully after that we have received the knowledge of the truth, there remains no more sacrifice for sin. Kwa hivyo mtu ukifanya dhambi deliberately, hata useme damu ya Yesu inioshe, inakataa kukuosha. Maana hii ni kitu umefanya deliberate, you have broken the commandment of God deliberately. Kwa hivyo wale mnafanya dhambi ya usherati, mjue hiyo most of the time ni deliberate. Ni kitu una plan na mtu, mnapigiana simu, mnaambiana mtakutana wapi, mnapanga mpanga, ujue mbinguni ni mbali. Utakuja kulia peke yako. Ladies, keep yourself pure. Hapana kubaliana kupanga dhambi kama hizo. Itakuaibisha mbele ya Mungu. Maana hizo dhambi hazifanyangwi hivi tu ati unasema nilikuwa naenda kwa njia labda rapists. Hiyo ni dhambi ambaye mwanamke hata hesabiwa alifanya makosa, maana ni kushikwa, alishikwa na nguvu. Na Biblia inasema watu wale wanashika wanawake na nguvu watakufa, na huwa wanakufa. Na yule mwanaume kwa Biblia alishika msichana wa David kwa nguvu, si alikufa within 2 years. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo ni judgment inafanywa na Mungu mwenyewe, kama koti hazitasaidia kufanya hiyo judgment. Lakini mambo hii ingine ni watu wanapanga na simu. Bwana asifiwe. Haya, ambia jirani umesikia, usipange kitu na simu. Watu wamenyamaza. Hawezi kujua walipanga. Lakini sasa simu dakika moja, niko hapa, nikute. Dakika anakuja. Alafu anakuja kusema Baba Mungu nisamehe. Na hii ni kitu kilipangwa. Inaitwa willful sin. Lakini nani deliberate sins ndio sasa inasemekana si haina kifo, bali tena kuitazamia hukumu yenye kutisha. Hakuna dhabihu ingine ya dhambi, but kutazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuara wale wapingao. Na Biblia inasema mstari wa 28, mtu aliyedharau sheria ya Musa alikufa bila huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje, haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyanga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano aliyotakaswa nayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri roho wa neema? Kwa hivyo Biblia inasema Old Testament, ukivunja sheria ya Mungu ulikuwa unatakana watu wawili watoe ushuhuda ama watatu, unakufa na mawe. Lakini New Testament hakuna mashahidi. Mtu akishafanya hiyo dhambi amekanyanga damu ya mwana wa Mungu na miguu yake. Huyo mtu sasa atahurumiwa na nani? Nani atamtetea? Na ningependa kumaliza na kuambia siku ile tutaondoka hapa duniani. Biblia inasema it is appointed unto men once to die, then judgment. Ndivyo Biblia inasema. Wewe uko na appointment ya kufa once, alafu judgment. Kwa hivyo ni kumaanisha judgment ni koti. Kuna siku tutafika koti ya Mungu. Ukifika koti ya Mungu, Paulo anasema kwenye kitabu cha Romans, for every one of us shall give an account of himself or herself before the judgment seat of Christ. Kwa hivyo kila mtu utaapia kotini. Yaani ndio hii mambo yote isawazishwe. Ndio kusiwe watu wanawekwa kwa moto. Wawe wanasema Mungu ulinionea, mimi nashomeka hapa bure, ungenisikiza. Ndio kusiwe na hizo story. Every one of us shall appear before the judgment. Hata wewe, hata nyinyi wadada, kila mtu atasimama hapo.
Na zote tunyamaze. Na katika koti kuna kuanga na jaji. Jaji ni nani? Ni Mungu. Kotini kuna kuanga na mtu wa pili anaitwa accuser, mshtaki. Ni nani? Ni shaitani. Kuna kuanga na mtu wa tatu anaitwa wakili. Wakili wako atakuwa nani? Kuna mahali archbishop anakuja. Kwa hivyo usifikiria kunikaribia ni kuwa mtakatifu. Hapo mimi, hata mimi nitakuwa kwa dock. Nasimama hapo. Shetani anakuangalia hivi, anakumulika na ile macho yake anamulikanga hivi. Alafu anakuambia, Wanjiku, ni nani alikutafutia boyfriend ya kwanza? Mpaka unauliza, kwani hapa tunaongea juu ya boyfriend? Ni kotini. Askari amesimama pale, askari amesimama pale, malaika wamesimama huko. Unaambiwa jibu swali lile umeulizwa. Nasema hiyo ni sekondari nikiwa mtoto. Nani alikutafutia? Picha zinaletwa. Nakwambia hiyo mambo mtubu zamani, baada ya kuaibishwa pale mahali baba yako atakuwa anakaa, unaona kama mzee anataka kuamka na hana mwili, kusikia vibaya. Kumbe nilikuwa nafikiria unaenda shule. Na ni Biblia inasema we will all appear there in that court. Alafu shetani atasema maneno yake na Bwana atakutetea kama wakili. Ukishindwa na case, ni Mungu atasema, Bwana Yesu, hii maneno unasema ni kweli, lakini huyu makosa yake imekuwa mengi. Malaika tu atakuja kushike mkono upelekwe pande ya left. Na shetani yako na failo mnono kulingana na dhambi zako. Na shetani hakukusamehe. Ni nani alikusamehe? Ya, kwa hivyo ile dhambi ulifanya shetani bado ameandika fresh. Ni ya shilingi 20 imeandikwa. Ameiba 20 shillings. Ndio utasikia shetani anakusomea hapo. Ulitoa shilingi 20 kwa mfuko ya baba yako. Mpaka unaniangalia mahali niko. Naangalia your mother. Mzee anasema githe niko kaiyaga pesa. Ndio kalikuwa kanaiba pesa. Na kulingana na vile mumekaa, unajua shetani anaweza kukushtaki. Ile kitu kitatuokoa ni kusema niliokoka wakati fulani, nikatubu dhambi zangu, nikasamehewa. Hiyo mambo yote shetani unasema ni cleared, haiko. Yesu akiapprove anasema ni kweli, itakuisha. Na ndio huwa naambia watu hapa, kama haukumbuki uliokoka lini, uokoke tena leo. Kesi ni baya kule. Kule hauwezi kusimama mbele ya Mungu unasema Bwana, tuseme nikiwa Kenya niliokoka, tuseme. Mkiwa na nani mseme? Mtu anaulizwa clearly, uliokoka lini? Ni siku gani ulipokea damu ya mwana kondoo? Unasema ni lini? Kuna biwa ni malaika gani alikuwa wakati huyu aliokoka? Malaika anatokea anasema ni mimi niliona amesimama na akaongoza kusema ombi la kutubu nilikuweko. Inaandikwa. Sasa kama uliokoka ovyo ovyo, sasa utasema uliokokea wapi? Ati ni kujoin tu ulijoin kanisa wewe. Lazima uwe na time you encountered with Jesus himself, you repented your sins, you turned to him. Lakini hauwezi kugesigesi hapo. Ukisema hata bishop pengine akiulizwa atakumbuka. Mimi wewe siwezi kukumbuka. Kwanza hapo najitetea haraka. Siwezi kukumbuka. Maana kila mtu anashika date yake, hata mimi nashika yangu. Sasa niulizie jirani, uliokoka lini? Ulisema maombi ya kutubu ama ulijoin hii kanisa na ukasema wewe ni member hapa? Halafu unataka tupeleke watu wengi hell. May God help you in Jesus' name. That is a very sobering word tumesoma leo, and it is my recommendation that you turn away from sin and turn to Christ, and he will save your life. Can you take a minute to talk to God? Dakika moja uongee na Bwana. Ninapofika kumaliza, neema ya Bwana imetutosha. Baba, nimeongea maneno mengi kwa hao watu wako hapa mbele yangu, Na kwa watu wengine wako mbali na mimi, hata siwezi kujua wako wapi. Wewe ni mwaminifu, fungua akili zao. Ndugu na dada, jitakase. Si unajua ni nini huwa unafanya? Jitakase mbele za Bwana. Ladies and gentlemen, sanctify yourself before the Almighty God, because you know you are clear in your mind. You know what confuses your life. Unajua ni kitu gani kinasumbua maisha yako. Tafadhali chukua nafasi hii, mwambie Bwana Mungu wa mbinguni, nitakase. Na dhambi yote umetubu hapa duniani, wadugu na wadada, hautaulizwa. God will not require something that he has dwelt with before. But every one of us shall give an account of themselves before God. Na Biblia inasema kila mtu mdogo na mkubwa atapeana hesabu yake mbele ya Mungu wa mbinguni. Atasema kile alifanya wakati alikuwa na mwili. Help us to overcome. Tusaidie Baba tushinde, that we may overcome the evil one in the name of Jesus, that we may seek your face and find it. Bwana, kila mtu amenisikia hapa Bwana, ninaomba ya kwamba wataingia kwako, maana hii mambo ya maspirit is not imagination, it is reality. Father in heaven, lakarabarabusha. May God have mercy on you. Kama umeshika barabara ya kuanza kurudi nyuma, usikize hiyo neno. Mungu akufanye ubadilike. Ni reality nimesema leo. Nimeongea reality ya kwamba kuna dhambi deliberate ambayo iko na kifo na kuna dhambi non deliberate ambayo haina kifo. The Bible says if you confess your sins, he is just and faithful, he will forgive you all your sins. 1 John chapter 2. Ukiungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu, atakusamehe. Tengeneza njia zako wakati uko ulimwenguni. Usiaibike mwana wa Adamu atakapokuita mbele zake. For every one of us will appear before the judgment seat of Christ. Kweli Baba, nimekosa. Mimi ni dhaifu. Dhambi ni nyingi kabisa. Nitapata wapi wokovu? Chorus inasema Baba, naja kwako. Kuja kwa Mungu, atakuosha, atakutakasa. Baba, naja kwako. Usarabarabaраbu rakarabarabu shandaraba. Haya, tusikilize unabii sasa.
Ulianza kufanya tu mambo madogo madogo, mukakuwa kama mkulima ambayo maji ilichimba mtaro katika shamba lake, lakini akawa anaifunikia tu Pika. Hivyo ndivyo mlitumia neno katika maisha yenu, mukisema tu mimi nitarudi kwa nyumba ya Mungu na atanisamehea. Ni mpaka lini mwanangu? Ni mpaka lini? Damu yangu inawalilia wanangu, mukaweze kusimama na ujasiri. Nimeleta wokovu kupitia neno langu, mukaweze kutubu, asema Roho wa Bwana.
Upendo mliokuwa nayo wa kwanza. Tazama, nikiwa Mungu nimekuwa nikitafuta upendo wa kweli ndani ya nyumba yangu, na nikawa kwa muda mwingi sijaupata, maana hata katika nyumba yangu kuna watu wamewekana vidonda na mioyo yao ikawa ina bleed kwa zile vidonda. Tazama, hata wengine wakalemewa kusamehea wenye waliwakosea. Wanangu, wanangu, munapokosa kusamehea, tazama ni mbingu zenu huwa zinafunguka. Wanangu, rejeni katika upendo wangu, maana mimi nikiwa baba yenu ni baba aliyejawa na upendo mwingi. Mukanige, maana nyinyi nimewaita katika nuru, lakini sio kwa giza, asema Bwana.
Amen. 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 Amen.
Ili wengi mkawache kuinama, ni kwa sababu ya dhambi nyingi mlibebezwa kwa mabega zenyu. Nimewang'oa siku ya leo na kuwaweka mahali palipo juu, ambao mtajionea mema na mazuri, lakini ni heri mkajichagulia ile mema, mukaitikie mwito wangu na kupitia njia za utakatifu. Wanangu, wanangu, hizi ni siku za hatari, manake ni siku za mwisho. Musiruhusu Saitani awabebeleze na dhambi na usingizi, mukakubali kuamuka na akawavalishe kama wanajeshi wangu, na nikaweze kuwatuma ili mukatende kazi pamoja nami, asema Roho wa Bwana.
Ni ukombozi, asema Roho wa Bwana. Nalete katika nyumba yangu, kwa maana katika miongoni ya wateule wangu kwa hakika wengi wananipenda, lakini nyama za mwili wao zinavutiwa na dhambi, kiwango wanashindwa kugharimika, kujinyima na kujikana, ndio wakabebe msalaba wangu. Siku ya leo, asema Roho wa Bwana, wengi ambao wamekuwa wakinitenda dhambi, lakini baadaye wanajuta katika mioyo yao na kutubu. Siku ya leo, asema Roho wa Bwana, ni huo mvuto wa dhambi naondoa ndani ya miili yenu. Hamutahusika kwa hizo dhambi tena ambazo zimewafanya kuwa watumwa, asema Roho wa Bwana.
Amen. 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 Kila mtu ambaye amesikia ujumbe wa siku ya leo na ukasema, Bwana Mungu wa mbinguni, nisamehe makosa yangu, nisamehe dhambi zangu zile nimefanya. Simama na miguu yako mahali ulipo, nikuongoze kusema maneno ambayo itakupatia a new beginning and a sure stand Kumbuka neno tumesoma limesema wale wamefanya dhambi ambayo sio ya mauti waombewe. Sema, Bwana Yesu, kuanzia siku ya leo nimechukua msimamo mpya. Nimeamua kuwa mtakatifu kama vile wewe ulivyo mtakatifu. Nitakuwa mkamilifu kama vile wewe ulivyo mtakatifu, na shetani hataniguza. Nitakuwa nimejificha ndani yako. Naomba utakaso, nitakase Bwana, nioshe, nisafishe na unipokee kama mtoto wako mpendwa. Leo nimekata kauli. Asante kwa kunisafisha katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Confession brings possession. The Lord has healed you. Wewe umeconfess ukiwa hapa na umeconfess ukiwa mbali na mimi. There is no spiritual distance. The Lord has done it.